Ndiyo iliyokubeba hatimaye ukapata kura za kutosha. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nina mambo machache ambayo wamenituma wananchi wa Serengeti kwa niaba yao niseme. La kwanza, uongo nini? La kwanza, barabara ya lami ya kuunganisha mkoa Mara na mkoa Arusha. Kama kuna kitu ambacho wana Serengeti wanakihitaji kuliko maelezo ni barabara ya kuunganisha mkoa Mara na mkoa Arusha. Mheshimiwa Rais, mkoa Mara haujanufaika vya kutosha na mali asili tulionayo Serengeti National Park. Na tatizo kubwa ni kwa sababu hatuna barabara ya kutuunganisha na mkoa Arusha. Mheshimiwa Rais, tunaomba tusaidie barabara. Mimi niko tayari hata kuacha ubunge, lakini tunataka barabara. Yaani kama ni kuacha ubunge ili tupate barabara, mimi niko tayari. Kwa sababu hilo ndio hitaji kubwa la watu wa Serengeti. Jambo la pili Mheshimiwa Rais ni maji. Katika mji wa Mugumu tunalo bwawa la Manchira, lakini bwawa la Manchira halina chujio. Yaani tunakunywa maji jinsi yalivyo na tope. Bahati nzuri na Mheshimiwa Jafo amefika hapa akayanao yale maji anayafahamu vizuri. Lakini pia nimshukuru waziri aliyekuwa waziri wa maji Mheshimiwa Kamwere, amewahi kufika hapa, anafahamu tatizo letu. Na kwa kuwa mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maji, nafahamu jitihada za serikali zinazoendelea. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wa Tanzania wote. Wewe sio rais wa CCM. Wewe ni rais wa wote. Wanachadema wote sisi ni wa kwako. Vyama vyote vya upinzani sisi ni wa kwako. Usitutupe Mheshimiwa Rais. Tuko chini ya magoti yako. Mimi ni wa upinzani lakini nakupenda na kuhitaji sana. Naomba unisaidie Mheshimiwa Rais, jimbo letu la Serengeti tupate maji. Jambo la tatu ambalo ni tatizo kwa watu wa Serengeti, Mheshimiwa Rais, ni tembo. Watu wa Serengeti ni wachapakazi kweli kweli, lakini kila wakilima tembo anaanua. Tembo anaanua. Na zao pekee lililokuwa linawasaidia watu wa Serengeti ilikuwa ni tumbaku. Ilikuwa ni tumbaku. Lakini mwekezaji anaitwa Alliance One aliyekuwa amewekeza amehama. Watu wa Serengeti hawana pesa kabisa kwa sasa. Walipokuwa wakiuza tumbaku bilioni 20 ilikuwa inazunguka hapa Serengeti. Kwa sasa hamna. Hamna. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama unaweza tusaidie tupate kampuni ili waendelee kulima na tumbaku, maana tumbaku ndio iliwe na tembo. Mazao mengine tukilima yanaliwa na tembo. Jambo la tatu, jambo la lingine Mheshimiwa Rais ni uwanja wa ndege. Sisi halmashauri ya wilaya ya Serengeti tuna eneo tumetenga kwa ajili ya uwanja wa ndege. Tumewapa watu fidia wakaondoka. Eneo lina hati miliki. Tulihamisha shule, tulihamisha watu wakapewa fidia. Eneo limepimwa lina hati miliki. Tuna kibali cha NEMC, tuna kibali cha TCAA, tuna mwekezaji anaitwa Grumeti, yuko tayari kujenga uwanja kushirikiana na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hatupendi kuona utitiri wa viwanja vya ndege ndani ya Serengeti National Park. Tunahitaji kuwa na uwanja hapa. Jambo lingine, Migogoro ya mipaka. Migogoro ya mipaka, naomba niseme hapa, ni muhimu sana. Kuna migogoro ya mipaka kati ya vijiji vya Serengeti na Serengeti National Park. Serengeti National Park ilianzishwa kwa mujibu wa GN. GN imetaja mipaka. GN imetaja mipaka. Sasa Senapa ama TANAPA wanahamisha mipaka kila itapo leo. Sasa vijiji viko kwenye GN. Wewe unahamisha, unataka uweke mipaka katikati ya wananchi. Sasa wananchi walienda mahakamani wakaishinda TANAPA. Hukumu ipo, Mheshimiwa Rais. Tunaomba uingilie kati ili mipaka ieleweke, wananchi wa Serengeti waweze kunufaika. Mgogoro mwingine ni ule uliousemea kule Butiama. Mgogoro kati ya Butiama, Serengeti na Bunda. Mheshimiwa Rais, nikueleze tu, katika mgogoro huu tulikaa sisi tukakubaliana, kikatengenezwa kitu kinaitwa sambusa. Sambusa hii ilikuwa tugawane equally. Wananchi wa Remung'oroli, naamini wako hapa wananchi wa Remung'oroli, wana shida kubwa na eneo lile kwa ajili ya kilimo. Mheshimiwa Rais, tunaomba lile eneo wasipewe JKT kama ulivyoagiza, wakuu wa wilaya wakae, lile eneo ligawanywe katika maeneo yote, wananchi wapate maeneo ya kilimo. Na mgogoro wa mwisho ni kati ya kijiji cha Paki Nyigoti. Kijiji cha Paki Nyigoti kina mgogoro na Ikorongo Game Reserve. Ikorongo Game Reserve walikosea kuweka mipaka ya GN, wakaenda kuweka maeneo ya wananchi, wamekosa sehemu ya kunywesha mifugo yao. Mwisho, Mheshimiwa Rais, ni hospitali yetu ya wilaya. Sisi wananchi wa Serengeti tumejichanga kwa fedha zetu, tumeanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. OPD inaelekea kukamilika. Nimshukuru Mheshimiwa Jafo alivyokuja, aliona jitihada zetu tulivyopambana kujenga hospitali ile, ametupa milioni 400. Tunamshukuru sana na tunakushukuru wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba niseme kwa upole. Sawa, Mheshimiwa Rais, tuna mkurugenzi mwizi. Mwizi. Naomba niseme ameenda WMA akawalagai, wakampa milioni 20, eti anapeleka Maradei. Akaenda akakutana na aliyekuwa rasi wa mkoa, akampa rasi wa mkoa milioni 3, akarudi milioni 17 akaweka mfukoni, eti anaenda kumgawia mkuu wa wilaya, hakuwagawia, akaweka mfukoni. Mpaka leo TAKUKURU mkoa anajua, wilaya wanajua, DSO anajua. Na Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, juzi kwenye kamati ya bunge ya Raki, mkurugenzi huyu wamefukuzwa na kamati ya bunge kwa sababu ya fedha za miradi ya maendeleo milioni 300 ambazo hazijulikani kwa mujibu wa taarifa za CAG. Kwenye vikao haji madiwani mpo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, huyu mkurugenzi, mimi nakupenda Mheshimiwa Rais, lakini kwa mkurugenzi huyu mimi sio kwamba namsingizia. Ongea na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, watakwambia hafai, ni mzigo. Ninakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais,